Naam, Rais Donald Trump huyu mwamba anafurahisha kweli kweli. Ni mtu ambaye kuna DJ mmoja yuko Kenya kule, nafikiri watu wanaomfuatilia anaitwa DJ Afro. Anasemaga kuwa yani akitoka Mungu, akija shetani, mtu mwenye nguvu zaidi tena mwingine duniani ni President of United States of America, ambaye ni rais wa Marekani. Nafikiri sasa hii ndio Donald Trump anayotembea nayo, ambayo anaweza akasema huyu ua, haya peleka pale kachinje huyu, muondoe huyu, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya Donald Trump. Sasa Donald Trump tuliona juzi hapa alivyopiga biti kuhusiana na Waajemi. Na hawa Waajemi alipiga biti kwa sababu ya the way ambavyo tumeona wazee wa Yemen hawa Wahuthi namna wanavyoichabanga Israeli. Sio tu Israeli, lakini pia namna wanavyozichabanga meli vita, hususan kama juzi pale tulikuambia kuhusiana na ile USS Harry Truman aircraft carrier ambayo ni meli vita inayobeba mahelikopta hivyo. Kwa yani ni kama military base ambayo iko ndani ya maji, lakini hasa yenye inadili zaidi na mambo ya anga, kwa sababu hizi aircraft carrier waga zinakuwepo hapo kwa ajili ya zile ndege zinaenda zinafanya mission, zinashambulia, zinarudi pale, zinashambulia, zinarudi pale. Kwa ndio hivyo nimekuambia ni air base lakini ambayo ina move ya kwenye maji, ndio maana hizo aircraft carrier. Kwa hiyo tuliona juzi hapa hawa wazee wa Yemen the way walivyodili sana sana na hiyo USS Harry Truman aircraft carrier ya Marekani baada ya Marekani kushambulia huku Yemen. Na wao walisema kila ukishambulia na sisi tunashambulia. Tukasema hatujawahi kuona watu wababe kama hawa. Kwa hiyo sasa Donald Trump akawa ametupa lawama moja kwa moja kwa Irani, kwa sababu hawa wanaaminika kuwa ni washirika wa Irani, washirika wa Waajemi. Na Donald Trump hizi lawama akaitupia Irani moja kwa moja, na akawaambia Irani waache kuwafadhili hawa waasi au hawa, maana mbele ya Marekani hawa ni magaidi. Anasema waache kuwafadhili hawa magaidi wa Yemen, vinginevyo wataenda wa Marekani wenyewe wataenda kuivamia Irani kama hawatakubaliana na hilo. Sasa Irani na wao wamejibu, kwa sababu Ayatollah Khamenei katika mwaka mpya wa Irani, maana kumbuke ile ni nchi ya Kiislamu na katika kalenda yao wana miaka yao, kwa sababu kwao huu sio mwaka 2025, kwao ni mwaka 1400 sijui na ngapi huko. Kwao wana kalenda, kila mahali wakuta kuna kalenda. Sasa hii 2025 ni kwa sababu sisi tunatumia kalenda ya Mrumi ambayo ni Gregorian calendar. Kwa ndio maana tuko 2025. Unaona hata Ethiopia wao mwaka wao wanausherekeaga mwezi wa 9. Mwezi September 11. Unaona ile September 11 ile ndio wanasherekeaga mwaka wao tarehe ngapi hiyo? 11 mwezi wa 9 ndio tarehe 11 mwezi wa 9, September 11 ndio huwa wanasherehekea wa Ethiopia. Kwa manake wao kwa sasa kwa Ethiopia huu mwaka sio 2025, ni mwaka 2017. Huu mwaka huu kwa Ethiopia. Kwa kawaida hiyo ni kawaida, hata utakuta hata Korea Kaskazini kule kwa mjomba wetu Kiduku na kwenyewe kule mwaka huu ni mwaka sio wa 109 kitu kama hicho. Maana wao walianza kuhesabu miaka tangu kuzaliwa kwa huyu aliyekuwa mwanzilishi wa taifa la Korea, huo ukoo wa kina Kim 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 hiyo. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa hapa akawa ameongea kwenye huu mwaka wao, mwaka mpya, wakati wanaadhimisha, akasema Marekani wanadhani kuivamia Irani ni sawa na kucheza muziki, basi tuwaambie hiyo sio rahisi kiasi hicho. Na wakatoa ujumbe akasema sisi sio kama Iraki ambayo waliivamia alafu na bado by the way walisema Iraki ni kazi ndogo kuivamia, lakini wakajikuta Wamarekani wamepoteza askari 4,000 ndani ya Iraki pamoja na uvamizi walioufanya. Kwa hiyo hili ni swala ambalo Mwajemi amejibu.
Amemjibu Donald Trump kwa sababu Donald Trump aliunganisha pia na urutubishaji wa vinu vya nyuklia vya Iran, kwa sababu kumbuka hawataki Irani awe na nyuklia, na hii yote ni Myahudi ambaye amekuwa akisema Irani akiwa na nyuklia hakuna usalama kwa taifa la Israeli. Ndio pale pale tumerudi pale pale, watu wanajua kuwa Israeli ni taifa kubwa, Irani hawa ni Waarabu wanaweza wakapigwa tu, si aende sasa akapige? Au Marekani mwenyewe si aende avamie akapige? Mara ngapi mnamuonaga waziri mkuu wa Israeli Netanyahu akiwa anawatongoza raia wa Irani kuwa waukatae utawala wa Ayatollah Khamenei kwa sababu anatumia pesa zao vibaya, anatumia pesa zao sijui za maendeleo anazipeleka kwenye vita kufadhili makundi ya kigaidi. Kwa Myahudi nyinyi mnavyomfahamu kweli ni mtu wa kuongea maneno? Yani Myahudi mnavyomfahamu. Na siku zote sera za Myahudi pamoja na Marekani ni kuwa mtu anayefadhili ugaidi ndio huwa tunaanza naye huyo, huyu mfadhili wa ugaidi. Lakini mbona hawaendi pale Irani? Ni kwa sababu Irani imekaa kama iko shimoni vile, na kuivamia Irani ni ngumu mno. Ndio maana unaona wanaongea zaidi badala ya kuchukua vitendo zaidi, wana akili zaidi. Kumbuke Marekani pale, okay. Unajua tunasemaga kuwa simba huyu simba wa polini huyu, sio simba wengine hawa, si wakina nani, no, simba yule wa polini yule. Asemaga lion the king of the jungle ni simba. Lakini pamoja na kuwa yeye ni king of the jungle, ila naye akipita mahali kuna tembo huwa anaangalia atembee kwa tahadhari namna gani. How tu king of the jungle, kama king of the jungle mnaangaliaga movie za wanyama, unashangaa simba amefukuzwa na nyati vibaya mno. Au unakuta simba, mimi niliona clip moja simba amefukuzwa na huyu nini ngiri huyu wanamuita Kasongo, kafukuzwa vibaya mno, yani katimuliwa. Sasa unashangaa king of the jungle anafukuzwa tena. Yeye mwenyewe anajua hata kama ni king of the jungle, lakini anajua aende namna gani, aende endeje, ndio maana yake. Kwa hiyo sasa hili ndilo linalotokea kule kwa hawa wa Marekani pamoja na Wayahudi. Wanajua kabisa kuwa hata kama wameutangazia ulimwengu na wao ni super power, lakini wanajua watafanyaje fanyaje. Sasa tunayashangaa haya kwa sababu ni juzi hapa Donald Trump alikuwa amemuomba Vladimir Putin ili wapatanishe, yani apatane yeye na watu wa Iran, kwa sababu by the way, kumbukeni Iran wana kisasi sana na Donald Trump. Kwa nini? Kwa sababu mnakumbuka wakati wa utawala wake akiwa rais wa 45 alivyomuaga kamanda wao Qasem Soleimani. Kwa hiyo Irani wamejibu mapigo, wamesema tunakusubiri. Kama unafikiria kuivamia Irani ni sawa na kucheza muziki au mtu anayepita stejini kucheza muziki, kama unadhani ni rahisi hivyo, basi tunakusubiri uje, tunakusubiri ufike hapa, kwa sababu ukumbuke wanadai Irani ana nyuklia. Yaani ingawa watu wengine wanaficha ficha, lakini Irani pale alipo ana nyuklia. Na juzi juzi kulitokea tetemeko la ardhi ambalo watu walilifafanusha kuwa lile lilikuwa sio tetemeko la kawaida. Tetemeko la ardhi lile linasadikika kuwa ni Irani alikuwa anafanya majaribio ya ardhini, yani nyuklia ya ardhini. Kwa sababu ukumbuke tunapoongelea nyuklia, kuna nyuklia ya kupiga juu hewani, kuna nyuklia ya kwenye maji ambayo ndio amekuwa kidili nayo sana yule kiduku kule Korea Kaskazini, Kim Jong Un, ile nyuklia kwenye maji. Na naambiwa hiyo ikipiga, hata juzi hapa alifanya nini? Alifanya majaribio ya makombora hayo ya nyuklia ya kwenye maji. Yaani unaambiwa ikipiga hiyo ni zaidi ya tsunami, kama wewe kuiona tsunami. Kwa hiyo inapigwa hiyo ni ya kwenye maji, lakini ipo ya ardhini ambayo sasa huko ardhini kulitokea tetemeko la ardhi, ila wataalamu wanasema lile lilikuwa sio tetemeko la ardhini. Ile ilikuwa ni nyuklia ambayo Mwajemi aliamua kufanya majaribio chini kwa chini, alafu yupo kimya. Ni kwa sababu taarifa za Wajemi na watu wengine huwa hatuzipati, ndio maana tunamuona au tunawaona wa Marekani wao ni super power. Wangapi wameifahamu Urusi miaka 3 iliyopita? Na sisi hapa tumechangia sana watu kuijua Urusi kwa the way ilivyo, kwa sababu watu walikuwa hawaijui, lakini baada ya Urusi kuanza kufanya operesheni zake nchini Ukraine ndio wengi wameanza kuiona na kuifahamu Urusi. Lakini nje na hapo watu walikuwa hawaijui Yani wanajua tu ni kawaida. Sasa vita vilipoanza kati ya Urusi na Ukraine, watu oh, unajua Urusi atapigwa, Marekani super power. Tukawaambia sikilizeni nyinyi, Urusi nyinyi hamjaijua, ndo mmeijua leo hii. Kwa the same hata Irani pia. Lakini Marekani ni nini anachokiogopa sana kwa Irani? Ni nini hasa? Ukumbuke nimekuambia hapa mataifa matatu ndo wana hii hypersonic technology. Na hawa watu wa Yemen hawa Houthi wanachokifanya, vijana wa Al-Houthi wanachokifanya ni kutumia makombora walioyapa jina la Palestine 2 hypersonic missiles. Makombora haya kwa hiyo ambayo wameyaweka kabisa na bendera kabisa ya Iran. Kwa hiyo ndio maana unaona Marekani imesema nyinyi wa Ajemi mnawasapoti hawa. Kwa hiyo ili kuwe na usalama, acheni kuwasapoti hawa, kwa sababu mkiendelea kuwasapoti hawa mtatueleza sisi ni nani. Waajemi na wao wakamwambia Marekani, tunakusubiria, karibu karibu mgeni tunakusubiri hapa. Kwa hiyo pale ni pagumu, na hiyo teknolojia ya hypersonic ni mataifa matatu tu ndio yanayo. Iko hapo hawa eti Palestina, sio Palestina, sorry, nilikuwa naongelea Irani. Hiyo makombora yale makombora wameyapa jina Palestine 2 missile kwa sababu hawa wa Yemen wanapigana kwa niaba ya Wapalestina, lakini makombora haya Marekani ameyahusisha moja kwa moja na Iran. Kwa hiyo sasa pale Irani hii teknolojia ya hypersonic technology, ukumbuke wanayo mataifa matatu tu, Irani anayo Urusi na anayo China. Ndio maana unaona wanaogopa sana sana, ndio maana Marekani anaongea hivyo. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Ndugu zangu, tunawashukuru sana kuendelea kufuatilia makala zetu, asanteni sana. Na pia vile vile tunawashukuru kwa support zenu mnapoendelea kuangalia, kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kulike, basi mnakuwa mmetusupport kwa namna moja ama nyingine. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana.